Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala sahabatihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kuzungumza na nyie leo kuhusu habari ya subra. Anasema subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Katika sura fupi hii kabisa, maimamu wengi walio katika tafsiri wamesema ingelikuwa Qur'ani haikushushwa isipokuwa sura hii, basi ingelikuwa imemfaa mwanadamu. Na fi'lan, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati, na wamekhtalifiana maulama kuhusu habari ya wakati, hal ni wakati wal asiri au ni wakati ule alokuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuhimu ni wakati uliokuwa ndio uliokuwa muhimu wa binadamu katika maisha yake, kama tunavyojua, kama alivyokadiriwa mwanadamu kuishi, basi amekadiriwa miaka fulani. Kwa hivyo haipungui wala haizidi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini ukawa wakati muhimu? Kwa sababu sisi kama tunavyojua, ndugu Waislamu, ni muhimu kwetu sisi kwa ajili wakati ule utakuwa utaishi, ikiwa utaishi miaka 100 au utaishi miaka 50 au utaishi miaka 25, basi ile ndiyo asset yako, ndio wakati wako ambao utahukumiwa siku ya Kiyama yale uliokuwa umeyachuma. Hapa amesisitisha Subhanahu wa Ta'ala akasema, wal asri innal insana lafi khusr, kwa hakika amehasirika mwanadamu, yani wanadamu wote wamo katika hasara baada kuapa kwa huu wakati wal asiri. Akasema akawastathni watu kidogo tu, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wameamini. Na iman hapa imekusudiwa kila kitu ndani, fahamu, imekusudiwa kila kitu ndani aman. Katika imani nguzo 5, nguzo 6, kuosha sala, kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume na kila kitu. Kwa hivyo imani hapa imekusudiwa yote, kila kitu ni kamil. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, sio kuamini tu, bali vile vile kufuatilisha kwa amali salih. Watawasau bilhaqi, na wakapeana usia katika kuendeleza katika alhaq, na ukiangalia na vile vile kuendeleza kusubiri, kwa sababu subra ni asasi ya kila kitu. Fahamu? Maisha ya mwanadamu ikiwa yako peke yako, ikiwa upo kazini, ikiwa kusali, ikiwa kufanya ibada, ikiwa kujitenga na maasi, yote kila kitu unachokifanya wewe unahitajia sabr. Sembuse katika wakati wetu huu ambao mambo yamezidi, tupo katika ugonjwa huu unaitwa COVID-19, COVID-19, na makazi yamekuwa tabu na maisha yamezidi kuwa tabu. Kwa hivyo sabra ndio kila siku inahitajika zaidi. Kulea watoto inahitajia sabr, kuishi na jamii inahitajia sabr, kuishi na ndugu inahitajia subira. Kwa hivyo kila kitu katika maisha yetu sisi tunachokifanza, ikiwa binafsi yetu au pamoja na wenzetu, pamoja na ahli yetu, pamoja na watoto katika kulea, pamoja na jamii kuishi nayo, watu katika kazini, kutoka kazini, kutolewa kazini, Kuishi katika maisha, kutafuta maisha, yote kila kitu kinahitajia subra. Ndio maana ikawa kitu kilichokuwa muhimu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe tuna subira na tujitahid. Na Mwenyezi Mungu hakutaja kitu kama hichi subra isipokuwa ndani yake kuna thawabu nyingi katika ulimwengu, katika kufata jambo kama hili, katika kusubiri. Kwa hivyo vile vile katika anasema Mwenyezi Mungu wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakutieni katika mitihani. Wala nabluwannakum hatta na'lama minkum as-sabirina waljahidina minkum wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo aya nyingi zimekuja kuonyesha, kutuhimiza ili tusubiri, na Mwenyezi Mungu akasema atatufanyia mitihani. Wabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hizi na za hapa tu za duniani, yani fadhila za duniani, bali fadhila za akhira zipo nyingi tu katika kusubiri. Kwa hivyo ndugu zangu, tuambizane, tupeane mawaidha ili tusubiri katika maisha yetu kwa kila tunachokifanya na kila tunachokikosa na kwa kila tunachotakiwa kukifanza tunahitajia subra. Kwa hivyo tusubiri, tusubiri, tusubiri. Kutokana na haya tulikuwa tumezungumza ndugu zangu, tukasema tunaweza kusema kwa kuwa subra ziko namna tatu. Ya kwanza ni kusubiri katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu taa zote, kila kitu inahitajia subra ili tuweze kuifanya ile taa kama inavyotakiwa. Kuna mambo mengi, ukija katika sala, ukija katika saum, ukija katika zaka, ukija katika alhaji, ndio hapo ndio nahitajia subra. Kwa hivyo katika kila taa zote, vile vile kujizuia na maasi, kuna subra ya kujizuia na maasi, kwa sababu maasi mwenye nani, shetani ameyapamba, unayaona mambo mazuri, lakini unahitajia kusubiri ili upate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na subira ya tatu na ya namna tatu ni katika mambo yanayotokea katika dunia, kwako wewe au kwa familia yako, katika mambo mengi, katika kufa alokuwa karibu wako, katika ugonjwa, katika kusafiri, katika mambo mengi tu. Yote yaliokuwa hayo yanakuwa yanaingia katika subra ya aina ya tatu. Kwa hivyo ndugu zangu, tusubiri, tusubiri na tusubiri. Je, unajua faida ya kusubiri? Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, yani hamna hisabu. Unataka nini tena ndugu yangu? Na kama tunavyojua uhai wa binadamu ni mfupi, ni mfupi. Kwa hivyo ile kusubiri alafu ukapata ajri iliyokuwa bighairi hisab ni kitu kikubwa, ni kitu adhim. Kwa hivyo tusiwache kusubiri ndugu zangu. Hadha wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.